Gilly Bonny Online TV.
Lakini jambo la nne ilikuwa ni udhibiti wa biashara holela, kwamba kampeni ya usafi itakuwa ndio mwendelezo wa kudhibiti biashara holela. Mahali popote ambapo biashara zinaanza kurudi, mkifanya usafi, maana yake unadhibiti biashara holela. Ndio ilikuwa tulu hiyo ya kudhibiti biashara holela, kwa sababu huwezi kufanikiwa usafi kama kutakuwa na biashara holela. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wa machinga mlioko hapa, nataka nirudie, hakuna jambo gumu tulilofanikiwa na tumeweza kuwapanga wa machinga. Hatuwezi kushindwa kudhibiti wachache wanaorudi katika maeneo yao. Na katika hili naelekeza uongozi wa machinga wenyewe, kila wilaya uongoze kampeni ya kutoa elimu na kuwatoa waliopo katika maeneo wanaoanza kurudi. Viongozi wa machinga wenyewe wasaidiwe na wakurugenzi, wasaidiwe na wakuu wa wilaya. Viongozi wawe mstari wa mbele, wa machinga wanawajua wenyewe, warejeshe wenzao katika maeneo rasmi ya kufanya biashara. Na kwa sababu nasikika huko, nataka niwaambie wamachinga wote, maeneo mliopangiwa ni endelevu. Kampeni ya kuwapanga ni endelevu. Hatukuja kusema labda ni kwa muda tu tumewapanga alafu muanze kurudi. Na katika hii kampeni ya kusafisha, maana yake tunaporudi kusafisha, ukikuta kuna tofali ujue hapo kuna mtu anakaa jioni. Ukikuta tu kwenye barabara kuna matofali tofali. Ndio maana nikiendaga kufanya usafi na kuwa na gari, yale matofali tunayabeba tunaweka kwenye gari. Kwa sababu ukiona tofali ujue hapo kuna mtu anakaa. Ukiona mawe yamepangwa pangwa ujue hapo ni meza. Kwa hiyo kampeni ile ya usafi tunabeba na yale mawe na yale matofali kuhakikisha tunasafisha. Kwa hiyo maeneo yote ambao machinga waliondolewa, mbaki huko ambako mmepangiwa. Zoezi hili ni endelevu. Kwa hiyo hakuna kusema labda ilikuwa wakati ule mpaka sasa na baadaye na baadaye na baadaye, ni zoezi la kudumu. Kwa hiyo viongozi wa machinga na waamini, mmetupa nguvu kubwa katika zoezi. Viongozi wa machinga, narudia, wa mkoa wa Dar es Salaam, na waamini hawa wanahitaji support ya serikali, wanahitaji kuona kwamba wanatoka point A kwenda B, wanahitaji ushirikiano watakakopita huko. Akina Namoto, akina Lusinde, akina Masudi wamezunguka wilaya, mkoa wote, wilaya kwa wilaya katika zoezi la kuwapanga wamachinga. Nataraji wale wachache ambao wanaanza kurudi jioni, wanaanza kupita hapa, wote warudi, muambie zoezi ni endelevu, warudi katika maeneo yao. Lakini jambo la tano ilikuwa ni kupendezesha, beautification, kuifanya Dar es Salaam kuwa green, kuweka maeneo ya bustani, kuweka maeneo ya kupumzikia. Hili hatujalifanya vizuri. Maeneo tunayo, lakini maeneo haya ukiangalia zaidi kasi ya kufanya kuwa parking za magari ndio yamekuwa kubwa. Kwa hiyo kama tunavyoona NBC pale opposite ile eneo, tunao maeneo kama yale mengi ya kujenga garden. Tatizo letu tulilonalo, tunaamini kila kitu serikali inaweza kufanya. Huo ndio ugonjwa tulionao. Tunao wadau wanao uwezo. Nendeni maeneo mengine, unakuta eneo taasisi fulani, kampuni fulani, sisi tutaweka tu tangazo letu la biashara hapa, tutapatunza sisi wenyewe. Inawezekana, lakini tumekariri kwamba tukiambiwa tujenge maeneo ya kupumzikia tunafikiri kutumia hela ya serikali. Kwa hiyo tubadilike maeneo haya. Watanzania wanahitaji kupumzika, Watanzania wanahitaji kuenjoy, na hasa jiji la Dar es Salaam wawe na maeneo mazuri ya kupumzika. Leo hapa baada ya daraja la Chang'ombe hapo kushoto pako wazi, niliwakuta watu wanaweka forklift zilizochoka, Hazitembei. Nikamwambia ondokeni, lakini nimeona kuna matawi mawili Simba na Yanga nao wamejitengenezea bustani yao. Pale panatakiwa pajenge vizuri, watu wapumzike pazuri, pale eneo kubwa. Kwa hiyo tujiandae wanaohusika maeneo hayo. Yapo maeneo na kampeni hii tunataka kuielekeza katika beautification. Na katika hili nataka sasa nitangaze yafuatayo katika kampeni. Kwanza, mkazo itakuwa ni kupanda miti na beautification, kuwa na bustani nyingi inavyowezekana katika mkoa wa Dar es Salaam. Wapo watu wa kusaidiana nasi katika hili. Tujiongeze. Tengenezeni PR na watu. Wako watu katika kutangaza biashara, akakutengenezea sehemu, akatangaza biashara yake pakapendeza. Lakini la pili, natangaza rasmi usafi wa Julai 30, yani wa mwisho wa mwezi huu. Tunakwenda kujikita katika smart areas, smart roads. Sasa tumezoea tu kufanya nyumbani katika mtaa wetu. Huu wa tarehe 30 watendaji wa kata wapo niliotaka waje hapo? Wapo. Sasa hivi usafi tutakaofanya tarehe 30 ni wa tofauti. Tutakwenda kufanya usafi katika barabara, smart roads. Yaani leo tukisema tunafanya usafi, na mimi najitoa kwamba nitakuwa mgeni rasmi na nitashiriki usafi. Kwa mfano nikisema tunaanzia Bibi Titi, napita Mnazi Mmoja, nakuja Kamata, naenda Vingunguti mpaka airport, mpaka Gongo la Mboto, Chanika. Yaani zile barabara zote tunaingia kufanya usafi. Ndio tutakavyofanya safari hii. Kama wewe unatoka Bibi Titi, Ali Hassan Mwinyi, Moroko, Mwenge, Lugalo mpaka Bagamoyo, mpakani mwa Bagamoyo, kata zote, mitaa yote iliyoko katika hizo barabara, tutakutana na watu wa Temeke, tutakutana na watu wa Ilala, wote tufanye usafi katika hizo barabara. Barabara zote kubwa. Mamangu huwa anatoka Kawe, ningetarajia unasema sisi wa kutoka Mikocheni unakuja paka njia panda Kawe, tunaenda paka Ukwamani, tunatoka pale tunaweza Mbezi Beach, tutakutana na barabara kubwa. Wote wananchi walioko katika mitaa tusafishe usafi wa barabara safari hii. Barabara zetu tuzisafishe zote, na na maana wale wanaopanga panga matofali ndio siku ambayo tunayapitia yote kuyaweka kwenye gari yote, safisha. Na niombe wakandarasi wote wanaohusika katika maeneo hayo, kazi yenu kubwa ni kuleta hao magari siku hiyo. Kila barabara. Tumetoka hapa mjini, tumepita Lumumba, tumepita Magomeni, tumepita Manzese, tumeenda Ubungo, Kimara, wapi mpaka tunaungana na Kibaha. Wananchi wote walioko pembezoni tunafanya usafi barabara hizo zote zote. Kwa hiyo usafi wa safari hii kwa wananchi wote walioko pembezoni mwa barabara, tutafanya usafi kwenye barabara kubwa zote. Tutazibua mifereji yote, tutafyeka majani yote katika hizo barabara, tupendezeshe sehemu zetu. Ukiwa Kinyerezi, si barabara ile ya kwenda kule paka utoke kule, wote mlioko katika nani barabara hiyo, tujitokeze kufanya usafi huo, barabara zetu zipendeze. Lakini la pili, sasa kuna hizi barabara zote ninazozitaja kubwa, turudi katika utaratibu wa kuzifanya ziwe kijani. Nenda Kigali, ile mipams ile ilipo majani green. Lakini sisi hapa mvua zikinyesha green, mvua zikikata hakuna. Maelekezo yangu, tusibaki katika kukariri. Ukishawaambia hivyo wakurugenzi wanaanza kufikiria bili ya maji. Ukishawaambia tu nataka kijani muda wote, nimeshawaambia drip irrigation. Tuachane na mambo ya kubeba sijui nini, anapita mtu umefunga si unaanza kunyunyiza.
Drip irrigation katika ile nani, ukiweka katika pembezoni mwa zile barabara mlikoweka minyororo na huku maji yakifunguliwa kidogo kidogo yanaloesha, utakuta tu panapendeza. Nani atagharamia hiyo? Sio halmashauri. Kwani msitafute watu, kampuni Coral Paint, sijui nani, MM Steel, sijui nani, kampuni gani, sijui Silent Ocean, nani sijui. Weka bango lako hapa, tumwagilie sisi, lipa bili ya maji. Tatizo tupo tu kwamba kila kitu lazima kifanywe na serikali. Tubadilike, inawezekana. Kwa hiyo nataka kuanzia airport, safari sitaki kuona panakauka. Kote barabara hizo, Ali Hassan Mwinyi, Morocco, wapi kwenda kote kuwe kijani. Tutaongozwa namna ya kupanda miti wapi, tutaendelea kupanda miti, lakini nataka kijani iliyopo na iendelee katika barabara zote ambazo naziita mimi ni smart roads, zote kuwe na kijani. Miti ile inaanza kutulilia, kuna wakati wa kiangazi. Kwa hiyo nikimaliza kikao changu, mnakaa mnawatafuta wadau, wapo. Mbona mimi wanakuja kunisumbua? Lakini wanakuambia bwana, kila tukitaka hivi wanatukwamisha. Wapokeeni. Ubia wa serikali na wadau ni muhimu sana katika swala hili. Kwa hiyo nataraji mtaweka mpango kazi barabara zote hizi kuendelea kuwa kijani. Mipamsi ile iliyoanza kufa ibadilishwe, minyororo iliyowekwa ipakwe rangi, na maeneo ambayo tuliacha bado iendelee kupakwa rangi na kuwekwa minyororo mingine. Na kama nilivyosema, hatuwezi kufanikiwa usafi kama tutaendelea kuachia biashara holela. Tulishataja maeneo matano hayaruhusiwi kufanya biashara. Usifanye biashara mbele ya duka la mwenzako. Usizibe njia ya wapita kwa miguu. Usifanye biashara kwenye taasisi ukajenga kibanda. Usijenge kibanda juu ya mfereji. Ni mambo ambayo yako wazi, kila mmoja anarudi. Sasa watendaji, kigezo cha kuendelea kuwa mtendaji katika mtaa, kigezo cha kuendelea kuwa mtendaji katika kata, mkurugenzi, wakuu wa wilaya, ni kasi ya wafanyabiashara kurudi katika maeneo matano. Tukigundua hilo, kuna ulegevu na ni uzembe kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo niwaombe tukasimamie. Tukasimamie. Wanajua, wanaangalia mahali ambapo pana ulegevu. Kwa hiyo kuendelea kubaki kata ya Segerea, kuendelea kubaki kata ya Kariakoo, kuendelea kubaki kata ya Kawe, kata si ya Mbezi, si wapi, inategemea na namna unavyoshughulikia hili swala la usafi, namna ya kudhibiti biashara holela, namna ya kuifanya Dar es Salaam kuwa kijani. Lakini naamini yote mafanikio tunayopewa mmeyafanya nyie, nendeni mkaongeze kasi, inawezekana. Sasa lingine, usafi wa kwenye mito. Tumepita mto Ng'ombe, yaani ile eneo ambalo unaambiwa ili libaki wazi kwenye mto, mtu anajenga kibanda. Watu wanatupa matakataka kwenye mito yetu, inakwama. Maji yakija, mafuriko, tunaanza kulia tena. Tuitunze miti yetu, mito yetu. Kamati zile zilizopo kule za mazingira katika mtaa, kusafisha mito pia ni usafi. Kama nyie hamna barabara iliyo kubwa mnafanya katika mitaa, tusiache kusafisha mito. Mito isiposafishwa inaleta uchafu, inaleta harufu, inaleta mafuriko, inaleta magonjwa. Kwa hiyo mito lazima iendelee kusafishwa. Sasa lingine, tunataka Dar es Salaam iendelee kupendeza. Kuna swala lingine la kuipendezesha Dar es Salaam likiwemo uwekaji wa taa. Hatuhitaji tena Dar es Salaam jiji la kibiashara. Tunataraji Soko la Kariakoo likikamilika na masoko mengine, tunataka biashara Dar es Salaam masaa 24. Biashara masaa 24. Sisi huu ndo mji wa uchumi, ndo mji wa biashara. Ndio maana kamati za ulinzi ziko hapa. Tukitangaza tu, maana yake wanaingia kazini kuhakikisha wafanyabiashara wanafanya biashara. Soko la Kariakoo likikamilika, na hata kama halijakamilika kabla, tukaona mazingira yote mazuri, biashara itafanyika masaa 24 Dar es Salaam. Watu wanatoka Kongo, Zambia, Malawi, wapi wanakuja kufanya biashara Kariakoo. Wanafunga mizigo hapa. Kwa hiyo mtu anaweza amekuja na ndege, anataka kutumia masaa machache, atafanya usiku na mchana, amenunua mzigo wake, anaondoka. Serikali inapata mapato, wananchi wetu wanafurahi, wafanyabiashara mitaji inakuwa, biashara zinashamiri. Tuko tayari sisi serikali kuhakikisha mazingira hayo ya watu kufanya biashara masaa 24 yanawezeshwa, yanawezekana. Lakini tujitahidi kila mitaa. Na hapa ndo maana mamea mpo, tumeruhusiwa kuwa na 60% ya fedha ya maendeleo. Nitashangaa uwanja wa ofisi kule msiweke taa. Mkishaweka taa wale wataondoka. Meya wa Ilala amenielewa. Kule nani? Wapi kule Manzese, Tandale, uwanja wa ofisi kukaa kweupe, biashara inakufa. Kila mahali kuwe kweupe. Tuweke taa katika mitaa yetu, kwanza kwa kupendezesha, pili kwa usalama wa watu wetu. Kwa hiyo tutenge biashara. Barabara zimewekwa lami. Sasa hivi kila barabara itakayojengwa lami kuna component ya taa. Lakini zipo ambazo zilijengwa zimewekwa lami lakini kwa wakati ule hakuna swala la taa. Mitaa yetu ipendeze. Tuweke taa. Tumieni hivyo. Sasa uwezi ukaruhusu biashara masaa 24 mle Kongo unaingia kuna sehemu giza. Au maeneo mwingine Kariakoo giza. Kwa hiyo tuweke taa. Kwanza kwa usalama, tuonane usiku hiyo mchana kama miji mingine. Maana kuna sehemu unaweza ukaenda ukakaa ukaambiwa kumesha kucha, wanaambia mbona nimeona sioni tofauti ya usiku na mchana. Usiku unajua tu utakapolala kitandani, lakini ukitoka unaona kweupe. Dar es Salaam inawezekana. Kwa hiyo kazi kwenu. Maeneo ambayo ni hatarishi, lami zimepita na kuna
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.